Wa tauhidi, naomba masikio yenu kidogo. Kwa taarifa nilizonazo, Mwenyezi Mungu akipenda, ikifika saa 9:10, saa 9:10 tutapanga mstari kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya boarding pass, tunaingia ndani saa 9:10. Lakini kwa maana hiyo muda huo ukifika, kila mmoja ana mzigo wake anao, kila kitu chake anacho kwa ajili ya kwenda, japokuwa mwenyekiti anajaribu kuangalia kama anaweza kupata boarding pass tukapata nje huko. Ikikosekana na maana saa 9:10 tunakwenda. Mtu asiniulize boarding pass kwa sababu zikipatikana nitawaambia, haikupatikana na maana tunakaa foleni kwa ajili ya kuingia ndani. Sawa sawa jamani, saa 9:10 kila mmoja mfuko wake aliweka hapo, anachukua tayari kwa kwenda kunyosha kuingia ndani. Sawa jamani, hatuna mabadiliko yote mpaka sasa hivi na hayapo tena. Hatuna mabadiliko na hayapo tena. Muda huo ndio muda wa kuondoka inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa hivi kule ndani kuna ndege ambayo wanacheki, wakimaliza watatupa utaratibu wa namna ya kuingia. Kwa hiyo tulikuwa naomba sana bahasha zile mkae nazo mkononi, zinaweza zikawa utambulisho wenu wa kuingia, bahasha hizo za kaki ambazo zina pasipoti.
Bismillah. Tambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah rabbil alamin, naona mambo mazuri, mahujaji wamejazana hapa. Na sisi tuko wengine tunawasindikiza kaka zetu. Sheikh Saleh anakwenda hija naye, Saleh bin Hariz.
Tunawahimiza kufanya safari za haji. Haji hija inapendeza, inatoa uchovu na inazingatia imani, inazidisha imani. Basi inshallah tujitahidi tuwe safarini pamoja.
Sheikh Swale, hija yako ya ngapi?
Hii yangu ya kwanza.
Hija yako ya kwanza.
Lakini nia nayo muda mrefu.
Inshallah Mungu akujalie pia.
Na Mwenyezi Mungu amenipokelea na nitakabalie dua hija yangu kwa amani na salama. Amin.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Kopa Abdallah Safari. Tupo katika uwanja wa ndege wa Dar es Salaam. Tunaelekea hija. Tutaondoka kwenye saa 11 inshallah. Tutashusha katika uwanja wa Jida. Tunaondoka na taasisi ya Tauhidi na tuna wenzetu pia tunapanda nao ndege moja inshallah. Mimi hii ni hija yangu ya tatu, namshukuru Allah kwa sababu hii taasisi ya Tauhidi imetukamilisha mambo yao mengi zaidi. Tumefanya semina karibu wiki 6, tumejifunza mengi ya kwenda kufanya kule katika ibada yetu ya hija. Tunamshukuru Allah kwa kweli tumewiva kwa ajili ya ibada, na hapa tuna hamu Allah tufikishe salama tuweze kufanya ibada hiyo kwa weledi ambayo tumefundishwa na maustadhi wetu. Tuna Ustadhi Macherenga na bwana Twaha Suleiman Bane. Tumefundishwa vizuri zaidi mpaka vitendo pia vya kwenda kufanya kule maeneo ya Arafa, maeneo ya pale Maka, katika kufanya tawafu, kufanya sai, yote tumeshaelewa vizuri. Hapa tunamwomba Allah atufikishe salama katika mji huu wa Makkah Mukarrama, na baadaye inshallah baada ya hija tutakwenda katika mji wa Madina kwenda kuzuru kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wake. Na hapa tulipo tunangoja muda tu inshallah tuingie katika ndege.
Tarehe 13 mwezi huu wa 8 mwaka huu wa 2018, mida ya saa 8:11, mahujaji wa Tauhidi hawa kina mama wakiwa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tayari kujiandaa kwa ajili ya safari ya kuelekea katika mji mtukufu wa Maka. Kila linalojiri tutakuwa tunawajuza.
Tumeamua kutia nia kabisa hapa, lakini tukishaweka nia ile miko tuliyozungumza inazingatiwa.
Ongeza sauti kidogo Sheikh.
Nakuja huko.
Atakuja, anakuja.
Tumeamua tunatia nia hapa hapa uwanjani. Tulisema unaweza ukatia nia kabla ya kituo au katika kituo. Sasa sisi tunatia hapa hapa, lakini ukishatia nia ile miko tayari inakuandama. Kwa hiyo tafadhali tunawakumbusha baada ya kuweka nia yale mambo 10 tuliyosema kwamba hautakiwi uyafanye baada ya kutia nia uzingatie. Mpaka tunafanya umra, mpaka tunanyoa, kwa utakuwa huru.
Atakuja na huku.
Na hiyo umra inshallah tutafanya Mungu akipenda ima usiku au asubuhi moja.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nawaitu al-umra wa ahramtu biha lillahi ta'ala labbaik Allahumma bi umra. Kwa kauli mbiu ile
Mwambie na wale masharti wasianze kupayuka tena.
Nende mkapumzike.
Mpenzi mtazamaji, popote ulipo, ni mahujaji wa Tauhid Development Network leo tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2019 wakiwa wanajiandaa kuelekea katika mji mtukufu wa Maka kama unavyoona hapa, wakipewa darasa kidogo na Sheikh Machalenge.
Unaandamwa na masharti 10. Unaandamwa na masharti ukiyafanya wakati uko katika nia.
يا
وحي الله أنزل القرآن وحراء قد أمسى فرحانا ونسيم بالهدى وفانا، دين الله جاء بالإسعاد، جاء بالإسعاد. يا مكة يا مكة يا أغلى البلاد، يا نورا في قلب العباد، في قلب العباد. دمعة الحب في المآقي تنساب من فيض الأشواق، كعبتي في القلب الخفاق، مرآها هو نور الفؤاد، هو نور الفؤاد. يا مكة يا مكة يا أغلى البلاد، يا نورا في قلب العباد، في قلب العباد. عرفات الله طبت وطاب، جبل النور نوره ما غاب، وطوافي أطراق الأبواب،
أبتغي ري القلب الصادي، ري القلب الصادي. يا مكة يا مكة يا أغلى البلاد، يا نورا في قلب العباد، في قلب العباد.
Tembelea katika Ghari Thawr. Ghari Thawr ni mlima ambao alijificha Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa akiwakimbia wale wahalifu wa mji huo wa Makka walipokubaliana wamuue Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu akampa wahyi mtume wake ahame kuhamia Madina. Kwa hiyo tutapita katika mlima wa Thawr ili Mwenyezi Mungu awabariki. Tutembelea katika eneo la Arafat, mahala ambapo tutasimama hapo mwezi 9, na eneo la Arafa kama tunavyofahamu ndio ukamilifu wa ibada ya hija. Tutakwenda vile vile Mina ili mkayaone maeneo haya kabla watu hawajaanza misimamo, kwa sababu hamtofaidi kipindi hiki, lakini leo mtakuwa mnaona vizuri, na tutakwenda vile vile pale Muzdalifa, tutaona hapo Muzdalifa. Pia tutapita mahala wanaita Wadi Muhassir, kama itakuwa amepita kwa mwendo wa taratibu, tutawaonyesha pale alipoangamizwa Abraha alipokuja kutaka kuuvunja msikiti wa Makka na jeshi lake. Kwa hiyo nilisema safari hii ni ya kihistoria, ni safari ya utalii, haihusiani na ibada ya hija. Na hili ninasema ili watu wasiseme baadaye tukirudi huko kakosa kusali adhuhuri, ni zuhuri ukanidai 100,000 ya kuwa hizo laki sina. Sawa vizuri. Kwa hiyo insha Allah tunaanza safari yetu kwa kupita katika maeneo mbalimbali ya mji wa Makkah al-Mukarrama, na tutakapofika katika maeneo hayo, wale watakayekuwa na uwezo wa kuteremka watateremka kidogo, na wale wengine watabaki humu ndani wanaangalia. Basi hali ni hiyo, na hata Madina tutakuwa lazima.
Hiyo ukiifanyia haji si unaweza
Tulisema kukumbusha tu kwamba siku ya kwanza ya kupiga mawe tutapiga mwezi 10,
unaweka unalipia, unapewa, wanakupa kikadi, alafu unakuwa ukifika hapo unapitisha hicho kikadi unaingia basi.
ili nguzo moja. Tukishapiga tunageuza njia tunarudi zetu nyumbani, wala hakuna dua katika upigaji.
Yaani kuna vituo maalum.
Yale manguo tuliyovua ya ihramu jana tutayavaa tena mwezi 8,
Inakutoa Arafa, Muzdalifa, inakutoa Muzdalifa Mina, alafu inakupeleka Maka, alafu inakupeleka Madina.
na ile mwezi 8, 9, 10, ile mwezi 10 tushamaliza kupiga mawe na wawakilishi wetu wakawa wamekwenda kuchinja kwa ajili yetu, na sisi tukanyoa pale Mina. Basi kwa lugha ya kifiqhi wanasema tumepata ile tahallul awwal, tumejitoa tayari katika ibada na masharti yale ya hija. Itakuwa imebaki jambo moja nalo, faman taajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man taakhara, yule aliyechelewa aliyefanya haraka akaamua kuondoka mwezi 12 hana madhambi, na yule aliyeamua kuchelewa akaondoka mwezi 13 vile vile hana madhambi. Mahujaji, eneo ambalo tumeingia hivi sasa ni Muzdalifa. Eneo ambalo tumeingia hivi sasa ni Muzdalifa. Bali mnaona huko pembezoni, mkiangalia mtaona vyoo
Wiki mbili, akiwa anatafakari namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba mbingu na ardhi, lakini pia kuona Ile ibada anayofanya jamaa zake za kujenga sanamu ni jambo ambalo sasa akiwa katika eneo hili teremshia zile aya tano za Qur'an. Sasa ni kule watu wanazunguka kwa hivi, lakini baadaye unakuja pale au unaona hapa kwenye hiki kilele pale, unaona watu pale kileleni wenye macho mazima. Kwa wale wenye simu wanaoweza kuchukua, unaona watu kama simu ya dokta hapa anawaona. Kwa hiyo hebu angalia juhudi aliyokuwa akifanya Mtume ya kupanda kule na kuja kukaa pale, ni jambo si la kawaida. Umefahamu? Lakini mtu anataka kupanda anakuja, tunampeleka kule, kuna njia unakwenda kule na jana nimewauliza
Assalamu alaikum. Wa nchi hii wakaona eneo hili waweke alama kama vile wameweka kamnara kale, ili eneo libaki kuwa ni dalili kwamba Nabii alisimama eneo hili. Sasa na kwa maana hiyo aliomba vitu vingi na Allah tabaraka wa taala akavikubali vingi, na rehema za Mwenyezi Mungu zimeshuka. Inadaiwa ikawa ndio sababu pengine ukaitwa kijimlima hichi kikaitwa Jabal Rahma. Inasemekana ni kwa sababu Mtume wa Mwenyezi Mungu aliomba vitu vingi hapa, aliomba rehema za Mwenyezi Mungu na mambo mengi alikubaliwa. Inasemekana huenda ndio sababu iliyofanya paitwe Jabal Rahma. Kitu cha kutanabahisha kwamba si ibada kabisa ukiwa hapa, iwe ni leo. Leo tumesema hata hii ibada, ziara yetu hii ni ziara ya kitalii, itakuwa ni ibada hiyo mwezi 9 kuwepo hapa. Watu wote waondolewe wote na milioni. Kwa maana hiyo sala ibada ya kukaa Mina ikawa haipo, na ni lazima mtu ukikosa kuwa pale uchinje. Akawaambia tulipeni idadi ya mahujaji kama milioni ngapi, wakanunuliwa mbuzi idadi hiyo kufidia ile kuto kuwepo kwao hapa, lakini kwa usalama watu wakaamriwa wote waondolewe warudi Maka. Mina ikawa hakuna aliyekaa mwaka huo wala aliyekwenda kupiga mawe mwaka huo, kwa sababu inatokea hali ya hatari, japokuwa ina suluhu lake. Kupiga mawe suluhu yake, kama ukikosa kupiga unafidia, ukikosa kulala Mina unafidia. Alisema tuniambieni wako mahujaji milioni ngapi niweze kuplasi kichinjwa kwa ajili ya kutokukaa, kichinjwa kwa ajili ya kupiga mawe, akasema akatoa watu wakarudi Maka. Kwa hiyo hali ni hiyo, usalama wetu uwe ni muhimu sana kuliko ushabiki. Na kama tulivyoambiwa, kuna mtu mwenye baada ya hapa sema hapana, mimi nataka kwenda kule, akakodi gari pale taxi, nipeleke Arafat, akapanda juu kule. Ilikuwa ni utalii wake mwenyewe peke yake. Mimi nafikiri haya yanatosha. Asalamu alaykum wa rahmatullahi.
من فيض الأشواق، كعبتي في القلب الخفاق، مرآها هو نور الفؤاد، هو نور الفؤاد.
Mimi ya
يا مكة يا مكة يا أغلى البلاد، يا نورا في قلب العباد، في قلب العباد. عرفات الله طبت وطاب، جبل النور نوره ما غاب، وطوى في أطراق الأبواب.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Jabal Thaur au Ghari Thauri hii mbele yetu tunayoiona.
أبتغي ري القلب الصادي، ري القلب الصادي. يا مكة يا مكة يا أغلى البلاد، يا نورا في قلب العباد، في قلب العباد. يا مكة يا مكة يا أغلى البلاد، يا نورا في قلب العباد، في قلب العباد. يا مكة يا مكة يا أغلى البلاد، في قلب العباد، في قلب العباد.
Leo umekuja upande wa huku. Nijua umepanda gari nyingine.
مكة النور ما أبهاك.
Bota, Kizogore, Kurugumbi, Songo. Nimezaliwa mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa. Nimesoma Kilosa, shule ya msingi Kichangani. Sasa hivi kazi yangu ni udereva, nafanya kazi Mohammed Enterprises.
Yuko wapi?
Kama kuna tajiri hapa na malori.